Wameshazifikisha, ziko katika akaunti ya mtendaji, kwa hiyo zinangoja kumaliza maeneo mengine. Kwa hiyo sina shaka by mwisho wa mwezi wa 10 miundombinu na matengenezo mengine ambayo yalikuwa yanatakiwa kufanyika yatafanyika. Lakini wenzangu na wananchi wa Kigogo Fresh, nafikiri ni kweli maji mmeona, umeme mmeona. Kwa hiyo wao kazi yao ni kwenda kulipia service, line service ili waweze kuingiziwa umeme. Soko lingine ambalo linajengwa au limewekewa pesa ni soko la Ilala ambalo limepelekewa milioni 74, na sina shaka mkandarasi ndio anatafutwa sasa hivi. Kwa hiyo anaweka matangazo ili aweze kupatikana pale, aweze kwenda kufanyiwa marekebisho na matengenezo pale Ilala.
Soko la wapi?
Milioni 74, milioni 74 ambayo ni mapato ya ndani ya halmashauri.
Milioni 70.
Milioni, sio bilioni, milioni. Na hii itaenda kufanyika ukarabati katika maeneo yale, na kama nimesema mzabuni ndio anatafutwa patikana. Mheshimiwa, soko lingine ni soko la Vingunguti ambalo limekuwa na changamoto kubwa, lakini naomba niseme mpaka jana tumeenda katika eneo lile tumekuta sasa hivi columns ndio zinawekwa. Kwa hiyo kazi ya leo ambayo itakuwa inafanyika katika eneo lile ni kujaza sasa kifusi ili columns zile zianze kuanza kutengeneza sasa hivi base ile basement ambayo ndio imeshafanyika. Sasa wanaanza kujaza mchanga pale ili sasa ile floor ya kwanza ya kuweka slab ianze. Na nataka tu nikueleze kwamba katika ofisi yangu tumeweka mtu ambaye yuko pale 24/7, lakini na sisi huwa tunakwenda mara kwa mara kuhakikisha kwamba ujenzi ule unaendelea. Na kama kutakuwa kuna changamoto zozote, kwa sababu kila wakati tunaongea na site engineer ambaye yuko pale, then tutaweza kuwa tunasaidia pale kama kuna mambo mengine ambayo yanahitaji kusaidia. Lakini mpaka sasa hivi wako kwenye level nzuri na wako ahead kwa siku moja. Niliwaambia kwamba itakuwa ni vizuri hata wakiwa ahead kwa wiki moja, ili ile tarehe ambayo tulikuwa tumepewa ya Disemba tarehe 30 iwe imekamilika. Yaani ile Disemba 30 inapofika ni kwamba machines na kila kitu kiwe kimefungwa mle ndani ya soko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kutoka kwenye maeneo ya masoko, naomba niende kwenye maeneo ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye maeneo ya afya tuna hospitali ya wilaya ya Kivule ambayo mpaka sasa hivi takriban asilimia 80 imeshaanza kujengwa, imeshafika mahali ambapo panaridhisha. Lakini jana nilienda pale nikakuta bado kuna changamoto ya mafundi. Kwa hiyo niliagiza kwamba fundi yule ambaye anajenga pale, kwa sababu tunakumbuka tulianza kuwapa single source mafundi wa kawaida ili waweze kujenga, lakini inaonekana hana mafundi wengi. Kwa hiyo nimemwambia aongeze manpower, kila jengo angalau liwe na mafundi 10 mpaka 15, kwa sababu kuna majengo 7 pale. Kwa hiyo akiweka 10 mpaka 15, hatuna shaka kwamba ataweza kutukabidhi mapema. Ilikuwa akabidhi Septemba 30, lakini wameomba tena mwezi mmoja. Sina uhakika kama wamekubaliwa.
Ni nani gani? Ni ujenzi wa nini?
Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kivule.
Haijaisha.
Bado ilikuwa inatakiwa ikabidhiwe tarehe 30 mwezi huu, lakini wameomba waongezewe mpaka mwisho wa mwezi tena wa 10.
Nakumbuka niliwapa mwisho mwezi wa 6 tarehe 30. Si ndizo hospitali za wilaya?
Hospitali za wilaya ndio.
Wanafikaje mpaka mwezi wa 9 tena bado wanaomba muda?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio hilo, ndio maana jana nilifika pale nikasema kwamba hata kama wameongezewa sina shaka, sina uhakika kama wamekubaliwa. Waliambia waliongea na engineer ambaye alikuwa amekuja pale kutoka TAMISEMI.
Hebu naomba maelezo kwa sababu deadline ni tarehe 30 mwezi wa 6, na ndio nilichosema, na siku ile na wakabidhi cheki ilikuwa deadline mwezi wa 6 tarehe 30. Manake hospitali ya Kigamboni na hospitali ya Kivule zile zimekamilika. Manake sasa hivi bado mpaka jana DC kwa maelezo yake kwamba ameenda bado. Nini tatizo?
Ni kweli tulikuwa tumekamilisha, lakini kulikuwa na changamoto ya mfumo, kwa sababu wakati tunafunga mwaka mwezi.
Hebu nenda kwenye microphone pale. Ili Watanzania wamuone mtu wa mifumo. Kwenye mifumo kule.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tulitakiwa tukamilishe, lakini ilipofika mwezi wa 6 tarehe 30, kikawaida huwa tunapoanza bajeti huwa kuna taratibu za kuingiza vifungu hivyo kwenye bajeti mpya. Kwa hiyo tulichelewa kidogo.
Hii budget ilitakiwa iishe.
Ndio.
Yaani target tulikuwa tumepewa ni kwamba tumalize mwezi wa 6 tarehe 30.
Ni kweli.
Na ndio hata mara mwisho wakati nimefanya ziara kule ilikuwa mmalize tarehe 30 mwezi wa 6. Au kwa sababu si nikachanganya, kwa sababu pale mna miradi miwili.
Sawa. Ndio.
Kuna miradi miwili inaendelea sehemu moja.
Mradi ambao tunazungumzia sasa hivi ni huwa bilioni 1.5.
Sasa inakuwaje nyinyi mpaka sasa mjakamilika?
Ambapo kama jana tulikuwa na katibu mkuu tumemfahamisha kwamba fedha zote zinazotumika kwenye vituo vya afya, kwa sababu hizi fedha tulizihamishia kwenye akaunti za afya, ili uweze kuzitumia hizo fedha lazima waingize kwenye codes, uweke codes. Na waliokuwa wanahusika na masuala ya kuingiza hizo walikuwa ni wenzetu wa TAMISEMI. Kwa hiyo tulichelewa kidogo kwenye swala hilo, lakini sasa hivi tunakwenda vizuri.
Hebu mkurugenzi wa nani yuko wapi? Mkurugenzi wa ngoja. Mkurugenzi wa Kigamboni, hebu njoo niambie wewe umefanyaje? Sogelea mfumo pale. Sasa mimi nafahamu atakuja apite kiongozi kule alafu aone deadline imeshapita na mkuu wa mkoa yupo, hakuna kilichofanyika. Hiyo mifumo ndio wewe kwako bado iko, umeshakamilisha bado?
Mheshimiwa, nimekamilisha.
Haya. Uzoefu wa mifumo ambayo umeitumia wewe kukamilisha na hii mifumo ambayo wanaomba ongezewe muda. Nyie mko mkoa tofauti
Hapana
au mnatenganishwa na maji?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tulichokifanya tulitafuta masupplier na kwa kiasi kikubwa vifaa tulikuwa tunachukua viwandani. Kwa hiyo na viwandani, moja ya requirement wanataka ulipie kwanza vifaa kabla ya kuvitoa. Kwa hiyo tulikuwa tumelipia vifaa vingi. Kwa hiyo karibu vifaa vyote vya muhimu tulilipia. Kwa hiyo ikawa ni tunavyohitaji tunaenda kuchukua, tunaendelea na kazi.
Ndio jambo lililofanya mkamaliza mapema na hela haikufungiwa kwenye mfumo.
Yeah. Ndio.
Mkurugenzi, wewe unajua mimi ninavyokuthamini na kukupenda.
Sawa kabisa.
Lakini swala la kuwa na kisingizio, askari yoyote hawezi kuwa na sababu ya kushindwa.
Ndio.
Aidha ni mfumo, ni kitu gani? Sasa angalia, kiongozi yoyote akifanya ziara Kigamboni wamemaliza, Ilala wako kwenye mfumo.
Mheshimiwa, mimi niseme na sisi tunamaliza na tuko kwenye asilimia 80.
Muda mliopewa, tuna deadline.
Ndio.
Rais anataka miradi yake ikamilike kwa wakati. Mimi nitaenda kumwambia rais kwamba ni mifumo mzee? Yaani kweli mimi akiniuliza sasa hivi hospitali zangu wananchi wanapaswa kutibiwa Kivule wilaya ya Ilala. Na kaja mtu akajenga hoja ya kwamba kuna watu wamekufa 9, hospitali ingelikuwepo hapa wasingekufa. Utamwambia wamekufa sisi kwa sababu ni mfumo? Alafu mwenzako ndani ya the same mkoa chini ya mkuu wa mkoa huyo mmoja amemaliza kabla ya huo muda, au amemaliza na hospitali sasa hivi wanasubiri wafanye hatua ili kazi ifanyike.
Mheshimiwa, kwenye swala la matilio na sisi tulinunua matilio yalikuwepo.
Tatizo ni nini hapa?
Swala lililokuwepo lilikuwa ni fedha zile za kulipa mafundi. Kwamba fedha zile za kulipa mafundi huwezi kumlipa fundi wakati kazi haijakamilika, lakini na sisi matilio yote sisi tulikuwa tunayo.
Sasa huyu kafanyaje yeye?
Matilio yote tulikuwa tunanunua.
Kwa kosa hapa ni mfumo.
Ndio.
Basi tuondoe. Simple logic. Kama tatizo ni mfumo tuutoe ili Ilala muweze kukamilisha kwa wakati.
Mimi niseme
Ila wenzenu watumie huo mfumo wakamilishe kwa wakati.
Mheshimiwa, niseme mifumo yote sasa hivi imekaa vizuri. Fedha sasa hivi kazi inaendelea, na kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyosema tarehe 15 tutakabidhi.
Nataka mkurugenzi, hebu jaribu kuvaa kwenye kiatu changu.
Ndio.
Mimi mwenye hela zake na mwenye wananchi wake, Dr. John Pombe Magufuli amekuja anakuta wilaya moja wamekamilisha, wilaya ya pili namwambia mzee ni mfumo. Hivi anaweza kanielewa kweli?
Mheshimiwa, halafu sisi tulikuwa na changamoto pale mwanzoni. Eneo letu sisi ukiliangalia ni tofauti na eneo la Kigamboni. Sisi eneo letu sisi, unakumbuka na wewe mwenyewe ulifika.
Kwa hiyo tukuhamishie Kigamboni.
Mheshimiwa, na wewe mwenyewe ulikuja pale uliona sisi kipindi kile cha miezi miwili.
Mimi nauliza swali. Nauliza swali, tukuhamishie Kigamboni ili kila kitu mfumo na maeneo yote yako vizuri.
Ndio. Sisi mheshimiwa tunaichukua tutakamilisha hiyo tarehe 15 tutakuwa tumekamilisha.
Lini?
Tarehe 15 mwezi wa 10.
Tarehe 15 mwezi wa 10.
Ndio.
Leo tarehe 25.
Ndio.
Kwa tarehe 15 mwezi wa 10 tutakuwa tumemaliza.
Ndio.
Haya. Na ile nani iko pale pale ile ya hospitali ile nyingine ambayo inaendelea pale.
Naomba niseme.
Sawa.
Yaani kamilishe tu.
Unataka kuikamilisha? Okay, haya.
Na ile nyingine inaendelea kwa sababu tuliona tumalizie hii hapa na ile nyingine sasa hivi tusha saini mkataba na mkandarasi ataanza site. Tuliona tukamilishe kwanza hii hapa na ile tutaiweka kama ya bima na yenyewe tunaifanya.
Inahusiana nini? Hii fedha ya bilioni 1.5 katoa Rais Magufuli.
Hii ilikuwa
Hii ilikuwa ni bajeti yenu.
ndio, hii ilikuwa inatoka,
Mahusiano yako, yani kwani hao wakandarasi wakikutana site wanagombana?
hii ilikuwa inatumia mapato ya ndani, na kwa hiyo tuliona tumalizie kwanza hii hapa wakati na hii nyingine itaanza.
Yaani ukisema kumalizia kwanza hii inakuwa confused.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nimsaidie mkurugenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haikuanza kwa sababu kulikuwa kuna makubaliano kati ya mkandarasi anayekuja na mkandarasi ambaye tulimsimamisha akawa ameondoka. Mkandarasi aliyekuwa anakuja ni JKT na alitaka tuwe tumeshamalizana kabisa na mkandarasi aliyepita, kwa hiyo hakuna mgogoro wowote. Nafikiri hilo jambo limeshamalizika, ndio maana amesema amesha sign upya, kwa hiyo sasa JKT wao watakuja. That was the only problem ambayo JKT alikuwa hajaja.
Kwa sababu ukisema logic ya kusubiri mtu anashindwa kuelewa. Na hiyo ya nani ya inakamilika baada ya muda gani?
Hiyo nayo ina miezi sita, ina miezi sita na JKT walituahidi kwamba wataweza, wakishakuwa shaingia watahakikisha kwamba baada ya miezi 6.
Hiyo ambayo umesaini. Maana it will be before May, October, nani next year.
Yes.
Sawa.
Okay, asante.
Mzee wa mifumo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Anapita mtu wa mifumo hapa hivi tuangalie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mradi mwingine ambao tulikuwa tumepewa compensation na SGR ambao tulikuwa tumepewa takriban milioni 500 kwenye upande wa afya. Tumepata eneo la kujenga zahanati pale. Kwa hiyo tunasubiri hizo pesa ambazo zimeshaingia, nafikiri mpaka sasa hivi imeshakabidhiwa, ni fidia tu ambayo imebakia ili tuweze kuanza hiyo zahanati. Kwenye upande wa Buguruni jengo hili lilikuwa limeshamalizika, tunangojea vifaa vingine viingie, lakini upande ule wa mama na mtoto shughuli zinaendelea pale Buguruni Mnyamani. Kwa hiyo wale ambao kina baba mna wasiwasi sana pale, kila kitu kipo, mama anaweza akajifungua kama anavyojifungulia Muhimbili. Kwa hiyo kuendelea kuzaa ruksa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa niende nijikite upande wa elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unakumbuka kuna shule zile tatu ambazo zilikuwa katika miradi yetu ya kimkakati, shule ya Azania, Jangwani na Pugu. Pale Jangwani mpaka jana tulikwenda kwenye majengo mawili ambayo yalikuwa yanajengwa mabweni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameliona kwamba vijana wetu wa kike ambao walikuwa wako nje walikuwa wanafeli kwa sababu tu walikuwa hawana mahali pa kulala. Lakini Mheshimiwa Rais ameliona hilo, ametoa milioni 162. Tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba mtoto wa kike anaweza akasaidiwa. Mpaka sasa hivi yale mabweni yako kwenye asilimia 80 yanaenda kuwezekwa, milioni 90 pale zimeshatumika, na wametuahidi, yule mjenzi ameahidi tarehe 30, no, tarehe 20 Oktoba atakabidhi yale majengo, na yeye yuko nyuma kidogo kwa muda, kwa sababu angetakiwa tukabidhi mwezi huu, lakini naye amesogea mbele, wamekubaliana nafikiri na shule, lakini bado nimemwambia kwamba akiona mpaka tarehe 15 tunapokuja pale awe ametukabidhi angalau jengo, lakini vitanda viwe vinaingia mpaka tarehe 30. Kwa hiyo ujenzi huo nao wenyewe unaendelea, na sina shaka sababu tutakuwa tunakwenda kila pale, na mimi kwa sababu nilisoma Jangwani, nilikuwa Ngamia Girl, kwa hiyo nitahakikisha nione kwamba majengo yayo yanaisha na wadogo zetu na watoto wetu wanasoma mahali pazuri pia. Magufuli oye! Tukienda pia kwenye upande wa Pugu, Pugu tulikwenda tukaona ule ukarabati ambao ulikuwa umetengenezwa pale. Kulikuwa kuna mgogoro kidogo wa kuhusiana na encroachment ya wananchi kuingia kwenye shule, lakini kwa sababu tumeweka beacons hamna tena hiyo encroachment. Mradi mwingine ambao tulikuwa tumeuona pia na wenyewe unasuasua, Lakini huo ulikuwa umeanzishwa na shule wenyewe, ni kuhusiana na biofuel ambayo ilikuwa ni kupikia katika ile shule. Tumekubaliana na mkurugenzi na mwalimu kwamba warudi kwa yule mjenzi ambaye alikuwa anatengeneza ile biofuel, kwa sababu wao bado wanamtegemea. Lakini nililolisema, kama yule mkandarasi ambaye alikuwa anatengeneza ile biofuel anasuasua kutoka 2014 mpaka leo, aondolewe, walete wengine, kwa sababu biofuel hiyo wengi wanaweza kuitengeneza pale Temeke, eneo lile la kuna eneo lako pale ambapo waliweka biofuel kutoka kwenye kutumia kinyesi, alafu wananchi waliweza kupata gesi, wakapata na umeme, wakapata na tungi, kuna huo mradi. Kwa hiyo ule mradi wa huyo wa mtu wa Pugu inaweza kuwa ni wa zamani, waje kwako wasome, lakini wamekubaliana na hayo, then wataweza kutekeleza hilo ili mradi uende haraka. Upande mwingine kwenye elimu pia ni shule ya Tambaza ambayo kuna milioni 75 ilipewa kwa ajili ya kukarabati bweni. Kwa hiyo na hiyo shughuli hiyo inaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa nimalizie upande wa barabara. Upande wa barabara, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara nyingi ambazo zilikuwa zina matatizo ni zile za jimbo la Ukonga. Lakini mpaka sasa hivi manispaa imeweza kufanya at least 60% kwenye spot maintenance. Mpaka sasa hivi greda liko kule linachimba barabara kuhakikisha kwamba zinapitika. Lakini kuna barabara zile za TARURA ambazo na zenyewe zimeweza kufanyiwa kazi, lakini kuna kiasi cha bilioni 5.2 ambazo ndio zimetengwa kwa ajili ya kufanyia matengenezo barabara ambazo zinahusiana na TANROADS. Kwa hiyo zabuni imeshafanyika na miradi ambayo ipo kwenye manunuzi sasa hivi mkandarasi ndio anayetafutwa ili aweze kuwepo hapo. Lakini pia kuna barabara za Kariakoo. Mheshimiwa Zungu angekuwepo leo nafikiri angekuwa amefurahia kwa sababu alishalalamika sana. Kuna barabara ya Amani, Likoma na Kariakoo zenye kilomita 1 ambazo zimepewa bilioni 1.3 na zenyewe zabuni itafunguliwa tarehe 27 mwezi huu wa 9 nafikiri, ambapo imeshaanza kufanyiwa kazi. Lakini katika miradi ya maendeleo ya barabara pia ambayo inafanywa na TANROADS kuna bajeti ya mwaka 2019 na mwaka 20 kuna shilingi milioni 650 ambapo kuna madaraja kule kwa wenzangu na wananchi wangu wa maeneo ya Magore, wa eneo ya Mwanagati kule, wao wajue kwamba tunakuja kufanya design ya ile vivuko na usanifu huo unatakiwa ufanye, na kuna gharama halisi ya bilioni 1.9. Kwa hiyo hizo zipo na wananchi wawe na imani na serikali yao, na tunahakikisha by tunapofika Disemba matengenezo hayo yawe yameanza. Kwa hiyo hayo ndio yaliyopo katika upande wa TANROADS. Kama kuna wengine manager wa TANROADS atakuja kuyaongezea. Barabara ile ya Kivule Banana ambayo bado sasa hivi haijamalizika, imetengenezwa tu kwa kilomita 3. Kuna kipande kingine kimebakia. Ningependa tu kama manager wa TANROADS yuko hapo aweze kutuambia kama kuna budget kwa ajili ya hiyo. Na ile barabara ya Chanika ambayo inayopita pale nje kwenye hospitali ya mama na mtoto, ile pia inahitaji matengenezo, tunahitaji tupate hizo pesa by December mwaka huu tuwe tumeshamaliza ili wananchi waweze kupita. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niwakilishe hayo ndio ambayo nimesema. Asante sana.
Nani meneja wa TANROADS na mtu wa TARURA na mtu wa DMDP, naomba msogee kwenye microphone. Jua ukisikiliza unatiwa moyo kweli kwamba kuna vitu vinaenda. Changamoto ukienda site ni tofauti na maelezo. Sasa nataka kujua kuna barabara inayokwenda hospitali Kivule. Tulivyoenda kukagua ujenzi wa Kivule Hospital ambayo ni hospitali ya wilaya ya Ilala, tulipewa habari ya kwamba kuna mambo ya kimkataba na wananchi wakasema kuna mkandarasi ashawahi kuwepo, lakini mwisho wa siku amepotea. In fact kwenye jimbo la Ukonga kilio kikubwa ni kama vile tulikuwa tunatafuta kula. Tulionyesha tunataka kujenga zile barabara afu baadaye tukaondoa vile vifaa. Sasa si viongozi tuliamini kwamba barabara zinajengwa, lakini kila ukienda hakuna kinachoendelea. Miezi kama miwili mitatu iliyopita Ni watu wa barabara mlipo maelezo ya kwamba kuna mkataba ulikuwa huko TANROADS. Sasa naomba maelezo mtu wa TANROADS, alafu kama kuna nyongeza kwa TARURA na DMDP mtatusaidia.
Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, barabara ya Banana Kitunda Kivule iko chini ya Manispaa ya Ilala. TANROADS ilikasimiwa TANROADS kwa ajili ya matengenezo tena, kwa sababu ilitengewa fedha TANROADS ili matengenezo yaweze kufanyika kwenye kipande cha Banana Kivule cha kilomita 3, kilomita 3.2. Awamu ya kwanza mara ya kwanza tulitangaza tukapata contractor alikuwa Harrison and Sons Limited, lakini haikuweza kutekelezwa kutokana na kucheleweshwa malipo ya fedha alizokuwa anadai fedha za awali. Kwa ule mkataba ni kama employer breach contract, ambayo kwamba ukibreach contract employer, sasa inakuwa ni contractor hakuwa na namna nyingine ya kuendelea na kazi, kwa hiyo alisimama baada ya kuanza. Lakini hatua zaidi zimechukuliwa na serikali. Kwa sasa walitoa kibali tena cha kutangaza upya ile kazi. Amepata contractor mwingine sasa hivi na mkataba, kibali cha kusaini kimeshatolewa na yule mkandarasi sasa hivi ameshaanza kazi, sasa hivi yuko site.
Ni kilomita ngapi na 3.2 kutoka Banana kwenda Kivule?
3.2 tu kati ya Banana kwenda Kivule. Ndio.
Hiyo ndio inapita kwa ile baa la Charles Bar
Sikumbuki.
au inapita Kitunda Polisi?
Inaanzia pale Kitunda Polisi.
Kwa sababu kuna nyingine nimepita juzi, nilienda kwa Prophet kule ambao nikapita, nafikiri kuna kanisa kubwa moja la nabii kule anaitwa Nabii Suguye. Mnaifahamu hiyo barabara?
Hiyo nyingine hiyo. Kwa ni
Hiyo location ndio sijui.
Ndio hiyo ambayo natengeneza.
hiyo.
Sawa. Lakini nimeona kuna kidaraja kimoja kimepachikwa pale katikati cha kupitisha maji. Naona kama kidaraja kidogo kuliko, mimi sio engineer, lakini nikiangalia tu kwa macho
Hapana, usanifu ulifanyika
kwa Mpemba pale, kwa sababu naona kama,
zamani, kulikuwa na dogo zaidi, tulioweka ni kama ukubwa wa lami, ukubwa wake tulioweka ni zaidi.
kwa hiyo ni kubwa. Lakini ukiangalia mto mbona kama unaonekana mkubwa, kwa sababu utakuja kufili hizi sehemu mbili, alafu yakitokea maji na pressure yanakata kadaraja kanabaki.
Hapana, ni bonde tu, lakini halina maji mengi,
Kwa hiyo nisiwe na hofu.
usio na hofu.
Kwa hiyo barabara inakamilika lini ya kutoka Banana kwenda nani?
Hiyo tumesaini mwezi wa 7 mwaka huu, tuna baada ya mwaka mmoja ni mwezi wa 5 mwakani.
Itakuwa imekamilika. Sawa.
Ndio.
Kuna nyongeza yote?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameulizia sehemu ya Chanika kwenda kule kwenda Mbande. Ile sehemu inatengenezwa kwa mwaka huu wa fedha, tuna kilomita 1 tutaendelea kujenga kwa lami. Kwa hiyo kilomita 6 hazina lami, zitakazokuwa zimebaki ni kilomita 5.
Mtabaki kilomita?
5 ziko kilomita 6 ambazo hazina lami mpaka sasa hivi. Mwaka huu wa fedha tunajenga kilomita 1 na mkandarasi tumeshampata. Kwa hiyo zitabaki kilomita 5. Tunatumia hela za maendeleo na fedha za maintenance kuweza kujenga ile sehemu.
Sawa. Na nyinyi mna mradi gani huko Mimi nataka tu jimbo la Ukonga.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya jimbo la Ukonga katika barabara hiyo ya Yes, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya jimbo la Ukonga kwa kutumia bajeti ya 2019 na 20, mimi ndio manager wa TARURA.
Hivi wewe ndo nani vile? Nilikupa maelekezo gani juu ya barabara machinjio? Ile machinjio ile ya kuja Vingunguti kwenda kwenye machinjio kwenye ule mradi. Nilipokuita ofisini kwangu ilikuwa mwezi wa ngapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile barabara
Ilikuwa mwezi wa ngapi?
kama mwezi mmoja kama na nusu umepita.
Meya, ilikuwa mwezi wa ngapi? Sasa mwezi wa 5, mwezi wa 9, mwezi mmoja umepita. Hizi siku zako unahesabu vipi? Au nataka kupunguza ionekane kama nimekwambia jana vile.
Hapana mkuu.
Nilikupa maelekezo ile barabara, nikakupa maelekezo ya barabara inayotoka pale kituo cha afya Buguruni pale kuja kuunganisha kwenye barabara kubwa.
Na kuna mkandarasi alijenga akawa ameokoa fedha zaidi ya milioni 500. Juzi nimepita na Mheshimiwa Rais ile barabara ya Vingunguti ile ni mashimo, tena mashimo yenyewe yameenda kufukiwa na wasamaria wema kupitia meya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuhusiana na ile barabara ni kweli kwamba ina changamoto, na katika kulifuatilia tuliwasiliana na headquarter makao makuu TARURA, kasema kwamba ile kazi ifanyike baada ya kufanya usanifu, kwa sababu tuliombea fedha kwenye bajeti ya bilioni 3.6 hazikupatikana.
Ni kilomita ngapi pale?
Ile Vingunguti mpaka Barakuda ni kilomita 2.84.
Kilomita 2.84. Ina upana wa mita ngapi?
Upana wa mita 8.
Workload yake?
Pale kwenye design inatakiwa tu design kwa magari nini, kwa magari makubwa zaidi ya tani 10. Kwa hiyo sasa nimelifuatilia hilo.
Inabeba tani ngapi? Sio nipe majibu.
Ile barabara ile inapitiwa na magari makubwa, kwa hiyo hata design yake inatakiwa tu design kama hiyo.
Kwa mmeenda kwenye tani 50.
Yes. Kwa hiyo sasa tumepata kibali cha kwanza usanifu. Tumepata hicho kibali cha kwanza usanifu, tunatakiwa tufanye usanifu ndani.
Mnamaliza lini?
Tumepewa miezi miwili.
Haya, na ile ya kutoka pale ni Buguruni hospitali kwenda kukutana na barabara kubwa.
Ile Buguruni,
Kile kiuchochoro kile cha tena kwa mwenyekiti wa nafikiri kwa mwenyekiti wa CCM wa tawi kwa kata pale.
ile changamoto ilikuwa ni fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Zipi wakati yule mjenzi aliyejenga mara kwanza kasevu hela? Nyinyi mmemwekea kwenye bajeti hela nyingi, yeye kajenga katumia hela kidogo na kawaonyesha amebakiza fedha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zile ni fedha ambazo tutegemea kutokana na mapato ya ndani. Baada ya kupata yale maagizo tukawasiliana na mkurugenzi kwamba ili tuweze kupata hizo fedha, kwa sababu TARURA ilikuwa walisema kwamba
Mkurugenzi alikuwepo kwenye kikao changu na mkurugenzi akasema atatoa hiyo fedha. Tatizo nini?
nimemwandikia barua kuhusiana na fedha hizo na nikamwambia aanze kuleta hata fedha kiasi ile kazi iweze kuanza. Headquarter wakasema msitoe instruction mpaka fedha hizo zimepatikana,
Pesa zipi zipatikane
hizo za kufanya hiyo kazi.
ambazo mkurugenzi amejikomiti?
Yes.
Kwani mnalipa nyinyi headquarter? Mkurugenzi sisema pesa zipo. Sasa wewe si uko Ilala na mkurugenzi wako yuko Ilala. Kwa naandika barua headquarter, yaani mnatafuta tu sababu ya kukwama. Sababu ile barabara inaenda hospitali. Na hospitali rais ameshatoa fedha, imeshakamilika. Na wananchi wanaokwenda pale ni wengi, na ile barabara nyingine iliyokamilika imekamilika, sasa hivi watu wanaitumia kama ndio bypass.
Mheshimiwa Mkuu,
Na hiyo ndio inaleta foleni kubwa ukija kwenye machinjio huku, kwa sababu ni matokeo ile barabara kukamilika. Sasa tengenezeni ni mita ngapi pale?
kuingia hospitali ni mita 100.
Sasa mita 100 kweli blaza? Wewe ni nani jamani nyinyi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo ni
Hivi ngoja kwanza, mkiamka asubuhi mnajivukiza dawa au mnafanya maombi? Sasa haiwezekani ukawa na akili mimi nimekuita ofisini kwangu na mkurugenzi wako, na mkurugenzi akatoa ahadi. Mwezi mingapi Meya? Ilikuwa mwezi wa ngapi ule? Mwezi wa 5 ametoa ahadi ya kwamba mkuu fedha ipo, na nikamwambia huyu mkandarasi aliyejenga na ameokoa hizi fedha, ongezeni hiyo mita 100 akamilishe. Na mkandarasi alikuwa yuko tayari kufanya hiyo kazi hata bila hiyo hela yako, ni kutambua tu kama kazi nimempa, na penyewe mnaanza kuandikiana mabarua kuzunguka tu. Kwa hiyo watu wapate mateso ya barabara. Oh my God. Yaani nyinyi unajua inawezekana mamlaka yangu yakawa hayana uwezo wa kuwashughulikia vizuri hapa duniani, lakini Mungu atawashughulikia vizuri.
tumelipokea.
Hamwezi kuwa kwenye serikali hii ambayo rais anataka matokeo. Unaitwa na mkuu wako wa mkoa, na mkurugenzi anaitwa, na meya alikuwepo, na mkandarasi yupo, na yule mkandarasi kawaokolea pesa, angeamua kuzitumia zote. Kwenye addendum yote inaonekana fedha ya mkataba kwa mujibu wa BOQ kajenga na kamaliza, na hela imebaki, naambia kuna hela yenu imebaki. Ongezeni kipande ili watu wakienda hospitali waende vizuri. Mwezi wa 5, wa 4, wa 6, si wa 7, wa 8. Leo unasema tu tumeandika, tumeandika. Alafu mzee ukitoka nyumbani kwako umevaa tai, umefunga na umechomekea, baba anaenda kazini. Kazi gani hiyo? Sasa nataka ile barabara ijengwe.
Sawa mkuu.
Ama zako ama zangu. Hiyo barabara ijengwe.
Sawa.
Hiyo ya machinjio tumeenda juzi. Hii barabara ni kubwa. Unapoona kuna mradi wa kimkakati, kimsingi wewe na wenzako mngeanza kutafuta namna ya kunegotiate, kuwashawishi watu wa reli ili angalau watengeneze corridor la kuja kuingia pale Vingunguti machinjio, ifike hatua watu wakichinja ng'ombe zao wanasafirisha nyama, makontena yale cold room yanabeba nyama zinakwenda. Hata hayo mawazo hamna. Sababu machinjio ile naenda kuchinja ng'ombe 1000 kwa siku. Na storage capacity yake ni kubwa. Maana unategemea tuanze kusema basi dunia hii bana hii. Haya bana, hiyo nyingine ukamalizia hadithi gani?
Nilikuwa nazungumza kuhusiana na jimbo la Ukonga.
Kuna kifaa gani kilikufa kwenye ile grade hapo hamkununua ya ukarabati?
Hilo liko kwa mkurugenzi wa manispaa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Na hiyo trekta nani alisimamia?
Ni ofisi ya mkurugenzi aliko TARURA.
Nani alisimamia ile trekta? Engineer yuko wapi? Hicho kifaa kilikuwa gharimu shilingi ngapi? Meya ilikuwa gharimu shilingi ngapi? Kwa beti mlichukua muda gani kupata? Yaani greda iko site imesimama mwezi kwa sababu hakuna beti. Na beti shilingi ngapi? Beti ya 900,000 ulinunua mwenyewe. Alafu engineer huko na ndio unasimamia greda. Na barabara hazipitiki. Mnafanya tukipita huko mtaani watu wanatuona wa ajabu. Haya bana, wewe uko kwenye nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko kwenye mradi wa DMDP Ilala.
Nyie mnaendeleaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea vizuri mpaka sasa.
Hamna changamoto.
Changamoto ipo ambayo kimsingi tumeshaiwasilisha hata kwa Mheshimiwa Rais ya upatikanaji wa pesa za fidia.
Ipi? Wewe wa Ilala unajua kuna rasi. Wewe mwenzako wa Kinondoni hamfahamu rasi.
Tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tunashirikiana vizuri kutoka kwa mkuu wa wilaya, ofisi yako wote, mpaka hata kwa mwenyekiti wa CCM wilaya, utekelezaji kwenye mradi wa DMDP, na mradi unaendelea vizuri kwa sasa. Ila tuna changamoto tu kidogo ya kupata pesa za fidia ili kusudi tuweze kukamilisha utekelezaji hasa kwenye ujenzi wa madaraja yale ya Ulongoni.
Haya. Asante bwana. Nani ndugu zangu wa TANROADS kule wapi?
Naam mheshimiwa.
Mpe microphone. Sasa unachomeka hapo kama muongo bwana. Hebu tusaidie, kuna ujenzi wa barabara unaendelea kule Mbweni JKT.
Ndio mheshimiwa.
Nafikiri barabara yenu ile mnaenda kwa kila kilomita moja moja.
Ndio mheshimiwa. Ndio.
Mimi nataka kujiuliza tu kwa sauti. Mkijenga kilomita moja kutoka pale mpaka mje muunganishe kuna kilomita ngapi? Kwenye barabara kule juu.
Bado kama kilomita 2 na kitu sasa hivi.
Hasa kama kilomita 2 zinazidi bado.
Kwa ile ya lami inayoenda usalama kama kilomita 2 bado.
Kuna ya kwenda usalama, lakini kuna inayopanda kuja kuungana na hii juu.
Mpaka mpiji kule bado sana.
Alafu itengeneze ile roundabout ya kuzunguka kupita JKT Mbweni ije ungane na kwenye daraja ambalo lilijengwa na JKT.
Ndio. Kule bado sana. Bado mbali.
Sasa hebu jiulize swali. Mkijenga kilomita moja moja, maana yake unaweza ukachukua hata miaka 5. Picha iliyopo ni kwamba kule mlikomaliza kilomita moja mwaka wa kwanza kutakuwa kumeharibika. Fikiria namna tupajenge pote pakamilike. Na ile Mbweni ile mimi na upendeleo nayo. Viongozi wangu wote wakubwa waliolitumikia taifa kwa jasho na nguvu kubwa wamestaafu, ndio wanaishi kule, wako kwenye mashimo. Tena wengine wakiwa wanajeshi wastaafu, wamepigana vita huko, wametulinda sisi, tunatamba huku mjini kwa kazi zao. Fanyeni mkakati tukamilishe. Na tukikamilisha, faida yake moja kubwa ni kwamba bypass utapunguza mzigo wa hii Morogoro Road. Na wengi wenye magari watazidi kushuka huku chini kuja Mbweni, watakuja uungane na hizi barabara zingine mpaka huko Longawima, mwisho wa siku wanaingia zao mjini. Sawa mzee wangu.
Tunalipokea mheshimiwa.
Hebu nisaidieni kuona namna ya kupunguza, angalau tutafute hela wakati mmoja tupakamilishe pale, tumalize hilo tatizo, badala kila mwaka unaenda kilomita moja, kilomita moja, kilomita, mwisho wa siku unajikuta kilomita moja ile, kwa sababu ukijenga barabara ukiacha mahala pale unapopaacha ndio panaanza kuharibika. By the time kuja kumaliza mwanzoni ulipoacha pameshaharibika zaidi. Nakushukuru bwana. Kwa hiyo nisaidieni kule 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 Kivule kule, ili na pale hospitalini mambo yaende vizuri. Wewe wa TARURA, wewe changamka, najua una uwezo mzuri, lakini usiogope.
Ukipewa maelekezo katekeleze, ukikwama sema. Na wakati mwingine wewe chukua barua kwa rasi, nenda katekeleze. Atakayekuja kugusa amenigusa mimi. Kila la heri. Temeke bana, dakika 10 tumalize.
Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Paul Makonda, Mheshimiwa Ras, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam akiambatana na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nijikite moja kwa moja kwenye shughuli ambayo imetuleta hapa, hii ambayo watu wote wanajua kwamba ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, kiongozwa na mwenyekiti wangu Almish ambaye yuko hapa ananishuhudia nikiwa nawasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Temeke ilikuwa toka tumeanza ilikuwa na miradi 56 ambayo ilikuwa inatekelezwa katika kutekeleza hii ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika miradi hiyo mwenyekiti, ni miradi 9 tu ndiyo ambayo sasa hivi inaendelea na ujenzi wa aina mbalimbali. Miradi yote hiyo ilikuwa takriban bilioni 136 ambayo tulikuwa tunaendelea nayo na tumeendelea nayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikwambie katika sekta ya elimu ya msingi hatuna changamoto na miradi yote ilipangwa ilikamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija kwenye elimu ya sekondari vile vile tumekuwa tukiendelea, hakuna miradi ambayo imekwama na yote imeisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa afya tunao mradi mmoja ndio unaoendelea na wenyewe Mheshimiwa Mwenyekiti ni ule mradi wa Yombo Vituka ambao tunajenga pale hospitali yetu sisi yenye ghorofa mbili ambayo inajengwa kwa hela yetu ya ndani ya on source. Tumekadiria ile iishi kamiliki itakuwa imemaliza takriban bilioni 2.2, lakini mpaka sasa tumeshaingiza hapo bilioni 1.3 ambazo tunaendelea nazo. Na hizo Mheshimiwa Mwenyekiti ni hela zetu za ndani ambazo kimsingi tunaamini na tunategemea tutakuwa tumemaliza kama tulivyopanga kutokana na kasi yetu ya maendeleo, kasi yetu ya kukusanya hili hela zetu, na tumekadiria kweli ifikapo Agosti 2020 tutakuwa tumekamilisha ile hospitali ambayo itatusaidia zaidi. Na tumefanya hivyo baada ya kuona kwamba kwa kweli sisi kama Temeke tulikuwa na hospitali yetu ya wilaya ambayo ilikuwa ni Temeke Hospital ambayo sasa imepanda hadhi ya kuwa hospitali ya rufaa. Kwa hiyo tukaona sasa hii tuwe na hospitali yetu sisi wenyewe ya mkoa, hospitali yetu ya wilaya ya Temeke, tukaona vizuri kituo cha afya Yombo Vituka tukipe hadhi. Tunakipaja hadhi ni katika kujenga hiyo jengo ambayo tumekubaliana kimsingi tutajenga sisi wenyewe kwa mapato yetu ya ndani, ambayo nafurahi kwamba tunakwenda nayo vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wetu wa mkoa, mradi mwingine ambayo kwa kweli tunaendelea nayo katika wilaya yetu ya Temeke ni ile miradi ya DMDP. Kija mazingira tuna matatizo, maji tuna matatizo, miradi yote kule na kwenda kwenye swala la DMDP ndiko ambako sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti ndiko kuna miradi ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Mheshimiwa, tuseme tu kwenye DMDP pale tunategemea tulikuwa na package zetu 15, lakini package 9 tu ndizo ambazo miradi yake inaendelea, na miradi yote hiyo 9 iko ndani ya muda ambao tunahakikisha kwamba itakuwa imeisha, na mradi wa mwisho kabisa ambao utaisha tunategemea tarehe 10 mwezi wa 8 2020, ambao tunategemea tukiingia huko kwenye uchaguzi kwa tayari Temeke inaonekana kivingine. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ambayo tulikuwa nayo ni hii barabara ya kutoka hapa Keko ambayo ilikuwa chini ya mkandarasi Nyanza, ambayo kweli kimsingi tuliweza na kushukuru mwenyewe ulikuja ukatusaidia, sasa hivi anaendelea, na baada ya kwamba tumejitahidi kuchangamua changamoto zake aliongezewa muda wa miezi 8.
Na tunategemea atamaliza kwa baada ya nyongeza ya miezi 8. Tunategemea ifikapo tarehe 30 mwezi huu wa 9 awe amemaliza. Lakini na kwa spidi anayokwenda nayo sasa, tunaamini Nyanza na yeye atakuwa ameshamaliza. Maana kimsingi bado ameshamaliza, sasa hivi anaendelea vile barabara vidogo kuweka ile mifereji na nani. Kwa hiyo tunaamini kwamba atakuwa amemaliza, lakini otherwise miradi mingine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yote imekamilika, ukiacha huu Nyanza ambaye tuchelewesha, lakini kwa juhudi zako ukaweza kukamilisha, tukaweza kumsimamia kidedea na we mwenyewe ukaja yule bwana tukisha kwamba amekamilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe tu, unapokutana na chifu sema hapo hapo, niombe, nina maombi kwako. Kwanza nishukuru kwamba RAS kupitia ofisi yangu ya mkurugenzi wamekuwa na mawasiliano mazuri kuhusiana na hili ambalo naliomba. La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi ya MDP imewasilisha hapa. Ni Temeke pekee hapa pekee ambayo ilienda kukopa pesa hizi CRDB. Tuna mkopo wa bilioni 19. Na sasa hivi wilaya zingine kwetu wao wanapewa na serikali. Tulishaomba kupitia rasi kuomba, tunaomba tusaidie kutoka hazina, hela hizi waturudishie ili na sisi tuweze kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Kwa hiyo katika afya nao lisema la hospitali hiyo likamilike, tukipata hizi hela nina uhakika tutamaliza hospitali yetu ile ya wilaya kabla ya huo muda ambao nimeusema. Naomba nisaidie sana. Lakini lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakumbuka Mheshimiwa Rais aliweza kutoa hela zile za milioni 650 kwa ajili ya ujenzi mbalimbali wa maboma. Mheshimiwa, katika ile hela katika shule zile milioni 50 ambazo zilienda sio sekondari ya Mwinyi, wale kwa kweli hawana eneo kabisa kabisa kabisa. Basi tukaomba zile hela tuzihamishie Mbagala Kuu sekondari ndio eneo tusaidie, na yenyewe mawasiliano yanaendelea kupitia kwa rasi. Niombe kupitia ofisi yako, niombe kupitia kikao hiki, zile hela tuombe kibali, tuliomba kibali cha kuzalisha ziende Mbagala Kuu, niombe wanisaidie ziende Mbagala Kuu zikafanye kazi iliyokusudiwa. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu kwako ni milioni 265. Hizi zielekezwa zikapeleke zikaboreshe miundombinu pale shule ya sekondari ya Temeke High School. Mheshimiwa, kama tatizo la kwanza shule ya msingi ya Mwinyi, sekondari ya Mwinyi, wale pale hatuna eneo kabisa. Kwa hiyo tumeomba na lenyewe hizo tu idhini yenu tuzibadilishe kutoka Temeke sekondari ziende Mikwambe sekondari kwa miundombinu ile ile, na yenyewe hili linaendelea na mpaka sasa hivi naambia kwamba liko tayari TAMISEMI kwa katibu mkuu. Niombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia kwako rasi tusaidie kusukuma hili ili ziende zile hela kule zikafanye kazi iliyokusudiwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kwako wewe mwenyewe binafsi natoa shukrani, utusaidia sana, ni wanituma na Temeke, niseme asante pale Temeke hospitali utuwekee ile, utujengee ile, utafuta hisani wakatujengea ile huduma ya haraka, lakini ukatujengea ile mama na mtoto. Kwa niaba ya Temeke nakushukuru sana kwa kutafutia hisani ambao walikuja jengo lile. Asante sana. Baada ya mshindi nawasilisha.
Asante na tunashukuru kwa concern yako, na ili la kukopa pia mstahiki meya alishaniambia, na nakumbuka kulikuwa na tatizo tu nafikiri kipindi cha nyuma kwenye namna ya uandishi wa mkurugenzi, nafikiri aliyekuwepo alishindwa kutumia mbinu za wenzake, na nakumbuka kipindi kile ndo watu wa Kinondoni walipata fedha, ndio akaanza kusema sasa sisi tumeshakopa. Ambia sasa taratibu. Shida yetu tunasema kwamba unaweza kuwa mjua kila mtu lakini usipotambua mamlaka zilizopo ukaenda kivyako vyako, sasa ndio matokeo haya tunayoyapata. Lakini tumeshaanza kulifanyia kazi kwa ajili ya hata hizi, unaona kama hizi fidia watu manispaa zingine zinaomba wanapewa, nyinyi inabidi mtumie own source.
Asante.
Maana yake mngeweza kuendeleza miradi mingine mingi badala ya kubaki mnatumia hela yenu ya ndani kulipa fidia kwa mradi mmoja, na mwishoni watu wanaweza wasione maendeleo wakati mngeweza kupiga hatua kubwa. Lakini hili la fedha pia za elimu sawa, sababu ni transfer tu kutokana na eneo kuwa finyu ihame kwenda kwenye eneo jingine ambalo itafanya kusudio lile la kuhakikisha kwamba elimu inazidi kupatikana katika mazingira mazuri. Haya, tuendelee, tunaendelea kufanya kazi na tayari hata kwenye kamati ya bunge tumeshaliwasilisha na rasi alikuwa na kikao kizito nao. Kwa hiyo Tutapata hii fedha kwenye makusudio yale ambayo mnataka.
Asante sana.
Nakushukuru bana.
Asante sana Mheshimiwa.
Ndugu zangu, hapa tumepata taarifa sita. Taarifa ya kwanza tumepata kutoka jiji na taarifa zingine tumeendelea kuzipata kutoka katika wilaya zingine. Binafsi natambua ya kwamba wako watumishi ambao hata wengine hatuwafahamu, lakini hufanya kazi ngumu sana na wanaifanya kazi hii usiku na mchana. Naamini watumishi hawa uaminifu wenu unaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa mkoa wetu kwa hatua uliofikia. Kwa maana kazi hii haiwezi kufanywa na mtu mmoja, hata kama ungekuwa maarufu kiasi gani, haya mambo yote huwezi kuyafanya peke yako. Kwa hiyo kwa namna nyingine naomba kutambua mchango wa watendaji waaminifu na waadilifu katika manispaa zetu zote ikiwemo na jiji la Dar es Salaam, na hatimaye kufanya matokeo yawe mazuri kwenye baadhi ya sekta na kukamilisha utekelezaji wa ilani kwa kiwango kikubwa. Ni ukweli usiopingika kwamba Dar es Salaam imepiga hatua. Imepiga hatua kutokana na juhudi zenu na itaendelea kupiga hatua kutokana na mapenzi yenu mema ya kiapo mlichonacho katika utumishi, lakini pia heshima tuliyopewa na aliyetuteua na wengine mmechaguliwa, lakini zaidi ya yote kwa Mungu wenu aliyewaumba, ambao sisi sote siku ya Kiyama tutaenda kutoa mahesabu. Unajua watu wengi wanaamini watumishi wa Mungu ni wale wanaopatikana msikitini na kanisani, lakini ungenipa nafasi ya kukwambia ni kwamba mtu yoyote yule anayetenda mema, mambo mazuri katika nafasi yake yoyote alionayo, huyo ni mtumishi wa Mungu kwenye nafasi yake hiyo. Wanaosoma maandiko wanajua nafasi ya Daudi, alikuwa mfalme, lakini Mungu alimtambua kama a man after my own heart, mtu aliyekuwa anasimama katika nafasi ya kumkamilishia Mungu matakwa yake katika watu waliokuwa amewapa kuongoza. Kwa hiyo nawashukuru sana watendaji wote. Hata mafanikio tuliyoyapata katika miaka iliyopita hii ni mafanikio yetu sote, na kama ni kuanguka basi ni anguko letu sote, sio jambo la mtu mmoja, bali ni mambo ya watu wote, na kila mmoja aone ana wajibu wa kuhakikisha tunasonga kwa spidi kubwa. Jambo la pili, natambua kabisa ya kwamba tunao wakandarasi ambao tunashirikiana nao katika miradi mbalimbali. Wakandarasi hawa wako wazawa na wako wakandarasi wageni kutoka nje. Na ukichanganya miradi yetu tulionayo katika mkoa huu, ninahisi kama hesabu haziko sawa au nitakuwa nimepatia, sio chini ya trilioni 3 ambazo Dr. Magufuli ameziwekeza kwenye mkoa wetu katika miradi mbalimbali, iwe ni ya maji, iwe ni ya barabara, iwe ni ya umeme, iwe ni ya afya, iwe ni ya elimu. Fedha hizi ni nyingi. Kwa na imani ya kwamba wakandarasi mnaopata fursa ya kufanya kazi kwenye mkoa wetu na kutekeleza miradi mbalimbali, mlio waaminifu muendelee kuwa waaminifu ili muweze kupata kazi nyingi zaidi. Lakini wale ambao sio waaminifu, jitahidini kubadilika ili nanyi muwe waaminifu na hatimaye tuweze kuwa wote watendakazi katika nyumba moja ya kukamilisha yale tuliyopewa kuyafanya. Ni rai yangu kwenu, mtaendelea kufanya hivyo na hatimaye tutafika kwenye hatua nzuri ya kuwa na mafanikio makubwa. Ninafahamu nyinyi wakandarasi huwa mnanunua material katika sehemu mbalimbali, wengine mnanunua zege, wengine mnanunua nondo, wengine mnanunua simenti. Ni rai yangu muendelee kuwaunga mkono Watanzania wenzetu walio na viwanda katika mikoa yetu. Najua kuna viwanda viko Dar es Salaam, najua kuna viwanda viko Pwani.
Basi na viwanda vingine ambavyo viko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkanunue material kwao badala ya kuagiza material kutoka kwenye baadhi ya nchi wakati na sisi tunayo. Unaweza ukaenda wakakwambia ya kwamba material haya labda hayana kiwango fulani. Ni nafasi yenu, mnaweza mkaimpose standard mnayotaka. Kwambia kiwanda tutengenezee material tunayotaka, kama ni nondo iwe ni ya BS, na wakitengeneza basi muweze kuwanunua badala ya kuacha tu nondo zetu